Tarehe 30 na tarehe 31 nitakuwa na semina ya siku moja au siku mbili, maanake tarehe 30 na 31 kwa ajili ya kwanza nitaanza saa 6 kamili mpaka saa 9.
30th and 31st, I'll have a 2-day seminar. First, I'll start at 12 until 3 p.m.
Nitakuwa na mentorship program kwa ajili ya watumishi wa Mungu wa ngazi zote.
I'll have mentorship program for saves
Watumishi wa Mungu, hii ni zamu yenu.
servants of God. This is your time.
Hii ni zamu yenu.
This is your time.
Mungu anataka kunena mazito na nyie.
God wants to speak some.
Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu popote ulipo, mimi sina dhehebu, sina dini, sina kabila, sina lugha,
Whatever you are, servants of God. I don't have any religion or tribe
sina rangi wala nini. Mimi ninatumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
or color.
Amen.
Being is for the kingdom of God.
Na lengo ni katika kujenga mwili wa Yesu Kristo.
And the goal is to build up the body of Christ.
Amina. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, muda wa kulia machozi kwenye huduma umeisha.
Servant of God, the time of crying the ministry is over.
Muda wa kufanya kazi kwa nguvu kubwa matokeo madogo umeisha.
The time of using a lot of energy with little results is over.
Muda wa kuomba maombi kama tembo lakini matokeo yake ni kama sisimizi kwa miaka mingi umeisha. Kuna mbinu ambayo Roho Mtakatifu anataka kutupa ili tuweze kujua namna ya kuingia mbele za Bwana na kupasua mapazia na malango ya mbinguni ili Bwana ashuke na tuweze kupata matunda.
The strategy Holy Spirit wants to give us to know the manner to go before the Lord and to break down.
Lazima tuuteke mji. Biblia inasema hivi, wale waliouteka mji wamekuja huku nako.
We have to control the city,
Leo watumishi wa Tanzania tukiweza kuungana tukashirikishana maarifa tulionayo, nataka nikwambie nchi ya Tanzania tutaikunja kwenye mikono yetu, na kila chenye ai na kilicho pumzi kitamkiri Bwana kwamba yeye ni Mwokozi na anakuja.
and the curtains have to break them down. The servants of God in Tanzania, if we join together and we share to each other the knowledge we have, the land of Tanzania will be under our control, and every living being who praise God.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo sio mimi nimepewa hii neema ya kuweza
I be given this grace to help
kusaidiana na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wa ofisi zote, wale walioitwa kwenye ofisi ya kitume, wale mlioitwa kwenye ofisi ya kinabii, wale walioitwa kwenye ofisi ya kiinjilisti, wale mlioitwa kwenye ofisi ya kichungaji, na wale mlioitwa kwenye ofisi ya kielimu, na wale wengine wanaoitwa viongozi wa kanisa kama mashemasi, na wale ambao wako katika kujifunza kumtumikia Mungu.
and work together servants of God. Servants of God, any office, an apostolic office, prophetic office, an evangelistic office, your pastor's office, and teacher's office, and leaders in church and ushers, and those who are still learning how to serve God.
Hii ni saa yako, haya ni majira yako.
This is your time, it's your hour, it's your seasons.
Tarehe 30, tarehe 30, narudia tena, tarehe 30 mwezi huu itakuwa ni Jumamosi, saa 6 juu ya alama mpaka saa 9.
30th, 30th, I repeat, 30th of this October, today is Saturday, beginning 12 noon until 3 p.m.
Alafu saa 9:30 juu ya alama tunaanza program ya mafundisho kwa wale wote ambao ni wagonjwa na wenye shida mbalimbali.
Then from 3 p.m., we start a teaching program for those who are sick, who have different kind of infirmities.
Nitakuwa na semina hiyo ya kuanzia saa 9:30 hiyo Jumamosi ya tarehe 30
I'll have a seminar beginning at 3 p.m.
kwa ajili ya maandalizi ya tarehe 31 ya deliverance, kwa sababu ibada ya tarehe 31 ni ibada maalum kwa ajili ya kufunguliwa na kuponywa kwa jina la Yesu Kristo.
for preparation of that fast, the service of that fast, to be a special service for deliverance and to be healed in the name of Jesus Christ.
Deliverance and healing in the name of Jesus Christ.
Kufunguliwa na uponyaji kwa jina la Yesu.
And just believe, distance is not a barrier.
Amini tu.
But
Umbali sio kizuizi.
lazima ujue kwamba Mungu huwa anatuma mtu kuwatoa watu mahali.
Must you understand? God sends somebody to bring people out of somewhere.
Biblia inasema wana wa Israeli wakamlilia Mungu, na Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli na akaona mateso yao.
The Bible says the children of Israel cried unto the Lord, and the Lord heard the cry of the children of Israel and saw their suffering.
Akamwambia Musa, nenda, nalisikia kilio cha watu wangu na nimeona mateso yao.
He told Moses, go. I've heard the cry of my people. I've seen their affliction.
Nenda ukawaokoe wana wa Israeli na ukawatoe kwenye mji wa utumwa, kwenye nyumba ya utumwa ya Misri, uwapeleke Kanani.
Go and save the children of Israel and bring them from out of the land of slavery, from the house of slavery of Egypt, and take them to Canaan.
Nataka nikwambie haya ni majira ambayo Mungu amesikia maombi yako na ameona machozi yako na ameona mateso yako.
I want to tell you, these are seasons God has heard your cry. He has seen your tears. He has seen your affliction.
Amenituma katika siku hizi mbili, tarehe 30 na tarehe 31, nikutoe kwenye mateso ya magonjwa, nikutoe kwenye mateso ya laana, nikutoe kwenye mateso ya kukataliwa, kukosa kazi.
He has sent me in these 2 days, 30th and 31st, to bring you out of affliction of sicknesses, to bring you out of affliction of curses, to bring you out from affliction to rejection, lack of job.
Nisikia baba, angalia baba alivyotolo, safi, msomi, mwalimu, lakini angalia amepita kwenye mateso, familia ikamwacha, ndoa ikavunjika, kila kitu akiendi.
See the testimony of that teacher who has gone through a lot of affliction. The marriage broke, the family rejected him.
Nataka nikwambie alikuja hapa tarehe 16, leo ni tarehe 17 na miezi mitatu kamili na siku moja.
He came here on 16th, today is 17th. He has 3 months.
Lakini anashuhudia maisha yake tangu siku ile nilivyomwambia hautalala njaa.
And the one day, he's testifying since that day that he won't sleep in hungry.
Na Mungu akanishuhudia nimbariki dola 100.
And God testified I should bless him with $100.
Nilipomwambia hautokaa ulale njaa, mpaka leo hajalala njaa.
He won't suffer from hunger.
Kuna watu wana vifungo vya mateso.
There are people who have bondages.
Unahitaji neno la mtu aliyetumwa kwako kwa jina la Yesu.
You need a word from a man who has been sent to you in the name of Jesus Christ.
Nasema unahitaji neno la mtu tu aliyetumwa kwako.
You need a word from that person that's been sent to you.
Haleluya.
Sasa wewe ni wakati wako wa kuchagua, ni wakati wako wa wewe kuamua uchague maisha yapi ya kuishi.
It is your time to flourish. It is your time to choose what kind of life you want to live.
Lakini nataka nikwambie, Bwana amesikia maombi yako, ameona mateso yako, ameyaona machozi yako.
But I want to tell you, the Lord has heard your cries. He has seen your affliction.
Ndio maana kanitoa huko, kanituma katika siku hizi mbili, tarehe 30 na ngapi na tarehe 31, niwaponye walioteswa na nguvu za giza, magonjwa ya muda mrefu, mateso ya muda mrefu.
He has seen your tears. That's why he has sent me for these 2 days, 30th and 31st. I heal those who have been tortured by the powers of darkness. Sickness of long time, affliction of long time, 30th and 31st is the end of everything.
Tarehe 30 na tarehe 31 ni mwisho ya mambo yote.